Sometimes you start at the bottom, but that doesn't mean that you can't make it to the top.
Wadau, mko aje? Mko poa? So leo something just happened and I was like, why not come to you tuongee like 1 2 3, like 4 minutes, 5 minutes.
I started with nothing but a dream, but it takes dedication, ambition, hard work to make your dreams come true. So I want you to ask yourself, are you challenging yourself?
So leo nimekuwa nabadilisha baby P diaper.
Like, nah, for real. Are you overcoming your fears?
Then nikatoa hiyo diaper nikaeka hapa tu bedroom, hapa kando ya bed.
Are you being the best you can be at all times?
Alikuwa ameenda haja kubwa, nikatoa nikaeka hapo kando ya bed.
If not, then you need to check yourself. Wasting your time watching other people succeed, scrolling down Facebook just wishing.
So kukaa nasikia mbona hii nyumba leo kidogo inanismelia vibaya.
Well, wishing ain't enough.
Nikajiambia hebu niitoe niweke pale kwa mlango wa bathroom.
If you want this, you got to work until your back burns.
Nikaweka tu hapo kwa mlango wa bathroom, alafu nikasafisha nyumba, nikamop, nikaosha vyombo, but still nasikia kaharufu kengine, kananiambia kuna vile hii nyumba leo haiko fresh, but sisikii ile harufu ya kuku.
And when it burns, keep working. And when that wave comes over the rail and breaks you down to your knees, get back up. I don't care if you're soaking wet. That doesn't matter.
So I was like, baba pia akakuja akaniambia, pia nikasikia ameniambia, mbona leo hii nyumba kidogo kuna vile haismell poa.
Remember, you were born wet. You were born for this. You don't quit. You can't quit. When the going gets tough,
So nikajiambia sijui kwa nini na nimeosha mpaka nimeweka air freshener kwa maji, what's not happening? Ndio baba pia kupita pita akaniambia ama ni hii diaper utupe nje. Nikachukua diaper nikaweka kwa dustbin juu nje kulikuwa kunanyesha, kulikuwa so tuko na dustbin hapa kwa nyumba ndani. Nikachukua hiyo diaper nikaweka kwa ile dustbin ya ndani. Bado still nasikia hiyo kaharufu. So nikaamua nikatoa nje hivyo, nikakimbia na mvua, nikaenda nikaidrop alafu nikarudi. So kurudi, all of a sudden nyumba imesmell poa, iko fresh. So nikajifunza kitu out of it. Not unless kitu chenye kinakusumbua either kwa life ama nini. Yani nilikaa tu nikafikiria nikajiambia, yani kitu chenye kinakusumbua ni kile kitu kiko ndani yako. But kama umeamua umemanage kutoa kitu mzigo ambao uko ndani ya moyo wako, hiyo kitu haitawahi kusahau. That is, kama mtu alikukosea, ukimbeba kwa moyo ndo atafanya nini? Atakusumbua sana, atakutatiza mawazo ni nini, utatatizika. Lakini ukishaamua kuforget, even though ni ngumu kuforget, but mtoe, usimbebe kwa moyo eti mtu fulani I won't do this and that kwa sababu ya hiyo, ama kitu fulani kiko tu kwa moyo kinakusumbua nini nini. That's the lesson I got and I thought it was wise. Let me come and share to you, because the moment nilitoa diaper ndani ya nyumba, ndo nyumba ilirudi kuwa fresh. But wakati ilizidi kuwa pale ndani, bwana, bado ilikuwa ina smell. So I had to come to you nikaambia kitu yenye sasa ilinifunza out of it. That is it for today. Come to me baadaye ama in the next video. Bye bye. We baby pia amewasalimia. Hi mama, amewasalimia. Anakaa tu usingizi. Acha tuende ndani ya nyumba juu kuna kunyesha.
Pia mi kuna kitu imenikujia guys.
Hii kitu gani?
Hiyo kitu ni ukikosa kuoga unakuwa comfortable.
Hakuna kitu kama hiyo. Kwanza sasa hivi vile weather iko hivi my friend, tabu zenye napitia.
Yeah guys, hii weather hata kama ni wewe, hata kama ni wewe, hii weather ni ya kuoga kweli. So mimi ndo kitu imenikujia guys, ukikosa kuoga unakuwa comfortable. So unaona hakuna mtu unasumbuana naye.
Hakuna kitu kama hiyo. You are being comfortable but sisi tunakuwa uncomfortable because you know why?
Lakini si mnaona mkikuwa uncomfortable mnafaa kunifukuza.
Sasa unaona, so tunafaa kukufukuza.
Nifukuzeni.
Mvua hiyo inakuja labda.
Ui, na baby P.
Hebu tukimbie. Ai.